Baada ya mapumziko mafupi tumerejea rasmi hapa kuanza kukujuza kipi ambacho tumekiandaa kwenye Morning Score ya Oktoba 15 mwaka ni ule ule wa 2024. Mchambuzi wangu Omar Kombo tayari amekwisha kusheheni hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi yakinifu juu ya taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa hii leo kwa ajili yako mwanamichezo na msikilizaji ambaye unatufuatilia kwa sasa. Kwa kuanza, kama ambavyo tunafahamu, timu yetu ya taifa, Taifa Stars, itashuka dimbani hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kusaka alama tatu dhidi ya timu ya taifa ya Kongo katika michuano ya kufuzu AFCON mwaka 2025 ambayo itafanyika pale nchini Morocco. Kwa kulitazama hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amelipia tiketi 20,000 ili mashabiki wa Taifa Stars waweze kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kuishangilia timu yao itakapoumana na DR Congo, ikiwa ni pambano muhimu la marudiano kufuzu AFCON mwaka 2025 nchini Morocco. Akitoa taarifa hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mgeni rasmi katika mchezo huo anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuweza kuishangilia Taifa Stars. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, lakini Msigwa amesisitiza licha ya kutolewa kwa tiketi hizo, hamasa ya Mheshimiwa Rais ya goli la mama iko pale pale.
Haya, ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 imefika. Timu yetu ya soka ya wanaume Taifa Stars inakwenda katika mechi ya marudiano na timu ya Congo DRC katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mechi ya kwanza jamaa walitupiga bao 1-0 kule kwao Kinshasa kwa tabu sana. Sasa wanakuja kwetu, wanakuja kuingia kwenye mfumo. Tuje tuwaoneshe kazi, tuwaoneshe soka la Bongo, soka la Tanzania. Nawaomba ndugu zangu wa Tanzania tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Taifa Stars katika pambano lake la marudio dhidi ya Congo DRC. Katika kusupport, kuunga mkono, kuwapenda, kuwatia moyo wachezaji, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kulipia tiketi 20,000 za mzunguko wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mungu atupe nini? Kazi ni kwako shabiki, kuja uwanja wa Benjamin Mkapa kuishangilia timu ya taifa, Taifa Stars. Hutalipia kwa sababu mama amelipia tiketi 20,000 za mzunguko. Karibuni tujae wengi. Ni mechi muhimu kupata ushindi dhidi ya Kongo kwa sababu tunahitaji kujihakikishia nafasi ama kupata tiketi ya kufuzu AFCON mwaka 2025 kule Morocco. Tunataka 2027 tutakapokuwa wenyeji wa AFCON tuwe wenyeji ambao tumeshiriki AFCON mara mbili mfululizo, na hiyo itakuwa ni mara ya tatu. Kwa hivyo Taifa Stars wanahitaji kutiwa moyo. Sisi kama wachezaji namba 12 twende tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa, tuishangilie timu yetu mwanzo mpaka mwisho. Mechi inaanza saa 10 jioni na mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mambo si hayo bwana. Goli la mama pia litakuwepo. Utaki uje muone Mheshimiwa Waziri Mkuu akikabidhi goli la mama kwa mara ya kwanza? Karibu uje ushuhudie Taifa Stars wakimnyoa Kongo, Batu ba Kongo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sote tuungane tushangilie mwanzo mpaka mwisho ili wachezaji wetu wapate moyo, wapate nguvu, na wakipata nguvu watapata matokeo, tutapata heshima kwa nchi yetu. Kumbukeni, michezo ni furaha, lakini michezo ni uchumi, michezo ni ajira. Na sasa tupo katika biashara ya michezo, ajira kwenye michezo na uchumi kwenye michezo. Tuungane pamoja ili ndoto hii iweze kufanikiwa. Tukutane Lupaso.
Huyo ni Katibu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa akiweza kuwaita na kuwaomba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hii ni baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kununua tiketi 20,000 kwa ajili ya mashabiki hao kuingia uwanjani hapo. Lakini kubwa zaidi ni mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye hii leo yeye atagawa ile goli la mama endapo tu timu yetu ya taifa, Taifa Stars, itapata ushindi dhidi ya DR Congo. Basi kile kiasi cha fedha kama ambavyo tunafahamu ni shilingi milioni 5 kwa goli moja. Kwa magoli ambayo yatapatikana leo, fedha hizo zitatolewa na Kassim Majaliwa. Mara kadhaa tumezoea kumuona Gerson Msigwa ndiye ambaye akitoa Toa ama akiwasilisha kile kiasi cha fedha kutoka kwa rais. Kwa hiyo leo tutaona kile kiasi cha fedha kikiwasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Inawezekana kwa sababu ya performance na namna ambavyo tulicheza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Kongo. Ukiangalia mechi iliyopita kwa kiasi kikubwa ilikuwa inaonekana kama tungeweza kwenda kupoteza pia kwa idadi kubwa na labda tungecheza chini ya kiwango, lakini kwa namna ambavyo tulienda kucheza na Kongo ugenini tulicheza vizuri. Changamoto zilikuwa baadhi chache ambazo nafikiri Hemed Morocco kwa kiasi kikubwa atakuwa amehakikisha changamoto hizo zinaweza kuondoka kwenye mechi ya leo. Sasa itategemea, kwa sababu mwalimu kazi yake ya msingi huwa anaifanya mapema, kwamba kuwaelekeza wachezaji kivitendo pamoja na kinadharia nini ambacho anatakiwa kwenda kukifanya. Sasa itategemea mapokeo ya wachezaji na kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa timu nzima kwenye namna gani ambavyo anaweza wakaenda kuzitekeleza mbinu za mwalimu kwa 100%. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kama wachezaji watafanya hivyo kwa hizo 100%, maana yake tunaweza tukaona mechi ambayo Kongo labda wakaingia kwenye tanuri la moto. Lakini lazima tufahamu pia na Kongo nao wanahitaji alama ambazo kama watazivuna, ikiwa alama 3 au alama 1, inaweza ikaweka wao pia kwenye mazingira mazuri ya kuweza kupata qualification ya moja kwa moja ya kwenda Morocco mwaka 2025, kwa sababu kwenye mazingira jinsi ambavyo yapo ya kwenye kundi H, Kongo anahitaji alama 1 au 3 kuweza kupata qualification ya moja kwa moja kwenda AFCON. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, Kongo na wao kwa namna yoyote watakuja kutaka kuhakikisha kwamba wanaleta performance ya hali ya juu na kuhakikisha kwamba wanaweza kupata matokeo kwenye mechi ya leo. Na Kongo leo kitu kikubwa ambacho watakifanya wao ni kucheza kwa tahadhari zaidi, kwa sababu hawana papara ya kucheza ovyo ovyo, kwa sababu wanafahamu kwamba tayari walishavuna alama 9 kwenye michezo mitatu na hawaja concede goli lolote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mechi ambayo mara nyingi tutaona Kongo mistari yao mitatu inaweza ikawa iko nyuma zaidi, mstari wa ulinzi, mstari wa kiungo pamoja na mstari wao wa mbele ambao ni idara ya ushambuliaji. Sasa ni mechi ambayo sisi sidhani kama tunapaswa kukaa nyuma, kwa sababu haiwezi kutusaidia. Ni mechi ambayo kwa namna yoyote ile tunahitaji kuvuna alama ambazo zitatengeneza mazingira mazuri ya sisi kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukafuzu, kwa sababu kama tutamfunga Kongo, manake karata zilizobaki mbili, karata ya Ethiopia pamoja na karata ya Guinea, tunaweza tukazichanga vizuri kwenye hizo mechi ambazo zinazokuja. Kwa hiyo mimi ambacho naamini ni mechi ambayo inawezekana kushinda, lakini wachezaji wanatakiwa wafanye mambo makubwa mawili. Moja, uwezo wa kuimplement zile tactical thought za mwalimu ambaye ni Hemed Morocco, lakini mbili ni namna gani ambavyo wachezaji wetu wanaweza kucheza kama askari ambao wametumwa na taifa hili kwenda kushinda vita. Hivyo vitu viwili vinaweza vikatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kikubwa cha tatu ni mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Sisi tumekuwa na utamaduni ambao sio mzuri. Tunashangilia kipindi ambacho goli limefungwa, lakini leo pia tunatakiwa tuende kwenye hii mechi tukiwa na falsafa ile ile ya ambayo mara nyingi kwa wenzetu walioendelea huwa wanaitumia. Shangilia muda wote, wape wachezaji moyo muda wote, kwa sababu Wakati mwingine performance ya wachezaji huwa inakuwa connected na kelele za mashabiki na huwa inaathiri moja kwa moja kile kinachotokea uwanjani, kwa sababu mashabiki wakiwa wanashangilia muda wote, wachezaji huwa wanahisi pia wana deni kubwa, lakini hayo mazingira huwa yanawahamasisha wao pia kuweza kuperform kwenye dakika zote 90. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu mno, kwa sababu Kongo wanahitaji kuvuna alama ili waweze kupata qualification ya moja kwa moja ya kwenda AFCON, lakini na sisi pia tunahitaji kuvuna alama ili kutengeneza hali nzuri ya kwenye kundi H ya kimahesabu. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania, yes, nasema ni mechi ambayo tunastahili tunapaswa kushinda. Lakini ni mpira wa miguu jinsi ambavyo upo, anaicheza vizuri mara nyingi ndo huwa anapata matokeo.
Kombo, naomba nikuulize swali kama ambalo nilimuuliza katibu kwamba kikosi ambacho kilianza dhidi ya DR Congo bila shaka kila mmoja alikifurahia. Tulizungumza pia hapa kwenye Sports, ni baadhi ya makosa madogo madogo ama makosa machache ambayo pia ndio alitugharimu mpaka kupelekea kufungwa ama kujifunga goli lile 1-0. Unatamani kianze kikosi kile kile ama nani asubiri mwenzake aanze?
Na sasa unajua kazi ya timu, mimi naweza nikasema, lakini kikosi ambacho kinatakiwa kianze ni kile ambacho mwalimu Hemed Morocco ameweza kukitengeneza kwa mujibu wa program maalum ambazo alikuwa anazifanya kuelekea kwenye hii mechi. Sisi huku nje kila mtu humu unaweza ukawa na maoni yako. Pale mbele bwana aanze Samatta, Mzize labda na Kibu Dennis. Mwingine anaweza kusema labda pale mfano mbele aanze Waziri Junior labda na Kibu labda na Mzize. Kwa kila mtu anaweza kaa na mtazamo wake. Lakini kisayansi na namna ambavyo mara nyingi football huwa inataka ni kwamba program ambazo mwalimu anakuwa amezitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi ambazo ni mahususi ndo huwa zinaamua nani aweze kupata nafasi ya kucheza na nani asipate nafasi ya kucheza. Lakini katika muktadha wa kile kikosi ambacho ni kama uti wa mgongo, ya unajua timu hata mwalimu afanye vipi, tunaweza kuwa na utabiri ule wa kila siku kwamba unajua tu walinzi wawili wa katikati lazima atakuwa Dickson Job pamoja na Bacca. Kwenye kiungo huwezi kumkosa Fei au huwezi kumkosa Mudathiri. Lakini kwa jinsi ambavyo pia timu inacheza kule mbele ni mara chache pia kumuona kwa hizi kipindi cha karibuni Clement Mzize anakosekana. Lakini pale kwenye eneo la goalkeeping Ali Salim. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye ule uti wa mgongo wa timu yetu kuna wachezaji takriban 5 mpaka 6 huwezi kuwaona wanakosekana kwenye timu. Jobu na Bacca, ukienda kwenye kiungo Fei na Mudathiri, lakini pia mbele Clement Mzize amekuwa na ameshatengeneza pia mazingira ya mwalimu kuweza kumwamini. Kwa hiyo labda mimi ambacho naweza nikatabiri ni kwenye hao wachezaji ambao wapo kwenye uti wa mgongo wa timu yetu. Lakini kwa wachezaji ambao wamebaki kwa idadi kubwa, nafikiri watapata nafasi kulingana na nini ambacho mwalimu ameweza kukianalyze kwenye mechi kadha wa kadha zilizopita. Kwa sababu ni mtu anaweza akafikiri tu ni mechi ya Kongo, lakini mwalimu anaweza akawa amerudi pia mpaka kwenye mechi ya Ethiopia, akawa amefanya tathmini yake binafsi vizuri, akaja pia kwenye mechi ya Guinea akawa amefanya tathmini yake vizuri, and then akaja pia kwenye mechi ya Kongo.
Yeah.
Kwa hiyo ni overall analysis ya mechi tatu zilizopita ambazo ndo zinaweza zikatengeneza kikosi cha leo kinaweza, yani hayo mazingira yanaweza yakatengeneza pia game plan ya leo kwenye mechi yetu dhidi ya Kongo. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini kwa kusummary mimi nafikiri ni hivyo.